Wana-mazingira, mtazamaji, wametoa wito wa kudumisha marufuku ya ukataji miti siku mbili tu baada ya Rais William Ruto kuondoa marufuku hiyo iliyodumu kwa miaka 6.
Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Green Thinking Action Party Dr. Isaac Kalua, wana-mazingira wameonya kuwa kuondolewa kwa marufuku hayo huenda kukadumiza hatua zilizopigwa katika upanzi wa miti.
Haya yanajiri huku baadhi ya wenye biashara ya mbao wakipongeza hatua hiyo na kuahidi kushirikiana na serikali katika juhudi za kuongeza utandu wa misitu.
Hatua ya kiongozi wa taifa Rais William Ruto kuondoa marufuku ya ukataji miti inaonekana kuibua hisia kinzani kutoka kwa baadhi ya wanaharakati wa uhifadhi mazingira, huku kiongozi wa chama cha JITAP akionekana kughadhabishwa na hatua hiyo, akimtaka rais kufutilia mbali wazo lake.
When in 2018 the logging of this, the logging was stopped in our country, we had 3 failed seasons of rain. Today we have 5 failed seasons. It means we are in a worse situation than what we were in earlier on. I therefore appeal to His Excellency, the President of the Republic of Kenya, to kindly reconsider what we are talking about, based specifically on scientific processes, the importance of the people of this country, understanding and appreciating that the forest is all what we have.
Dr. Kalua badala yake ametoa wito kwa kubuniwa kwa shirika la kudhibiti misitu humu nchini litakalo tathmini na kushughulikia uhalali wa ukataji miti.
People living in Elburgon and Molo areas that can be encouraged to have sustainable livelihoods out of protection, as opposed to just clearing the trees and getting to mess up. The water that we need in our country is exceptional.
Na wanaharakati hao wanapoibua wasiwasi wao, watengenezaji mbao katika eneo la Mlima Kenya wamesifia hatua hiyo. Wamesema wamekadiria hasara kubwa kwa muda wa miaka 6 iliyopita.
Kama serikali itaregeza hiyo miti na watu wakate miti vizuri, na pia watu wapande miti, ndio forest zetu zirudi pia sawa sawa.
Timothy Kipnusu, Darubini.